Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya video ambayo ameiposti Kalima Story ni video ambayo inamuhusu Zuhura. Video hii baada ya Kalima Story kuweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, aliweza kuja kuandika moja kati ya caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: hapa kaka yetu humwambii kitu, na hii ndo ile timu tamu ya Diamond Platnumz. Hapa kaka yetu humwambii kitu, na hii ndo ile timu tamu ya Diamond Platnumz, kwamba Diamond Platnumz huwezi kumwambia lolote kwa Zuhura, hata umwambie nini hawezi kukusikia. Moja kati ya caption ambayo ameweza kuiandika Kalima Story, alafu mashabiki mbalimbali na wao wakaja akaandika maoni yao kuhusiana na video hii ambayo ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Video yenyewe ni hii hapa. Nafikiri umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo Kalima Story anakuambia kwamba hapa kaka yetu huwezi mueleza chochote, huwezi mwambia kitu akakuelewa, na hii ndo timu tamu ya Diamond Platnumz. Sasa mashabiki mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao kuhusiana na video hiyo ambayo tumetoka kuitazama hapo, Zuchu akiendelea kutuimbisha chapati chapati. So huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu ana vitako kama ndimu wo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba usingizi wa ukweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond alitupiwa kitu na Zuchu, kwamba Diamond Platnumz kuna jambo aliweza kufanyiwa na Zuhura, sio bure. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila uchawi upo jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema chapati ya maji jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba safi sana mtoto wa Kiislamu, unakumbatia vizuri sana, kitano kizuri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wenye vishepu hivyo tuulize mimi na Diamond ndo tunajua balaa lake ni hatari mno, kwamba wenye vishepu kama ambavyo unamuona Zuhura, muulize mwamba huyu hapa, alafu muulize na Diamond Platnumz, basi watakupa majibu kwa nini wanapenda watu wenye vishepu kama hivi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba da demu hana hata tako, sasa unafaidi nini? Ila Mondi sio bure, kuna jambo ulifanyiwa. Lakini bila shaka anampa njia ya sembe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu anapendwa sababu hana tamaa, kwamba Zuhura anapendwa kwa sababu hana tamaa. Wenzake wajanja sana, wanajua kuzipangia pesa zake hadi nyumba na magari. Kwamba wenzake walikuwa ni wajanja sana, wakajua kuzipangia pesa za Diamond Platnumz, nyumba hadi magari, viwanja. Huyu ni chipu sana, kwamba Zuhura yeye ni wa bei ndogo, yani Zuhura ni chipu mno, ndio maana anapendwa. Hajui kuzitumia wala kumfilisi, lazima Diamond akae naye. Wanawake wengi mavazi gharama, magari, madhahabu, kila kitu expensive. Zuchu chipu, hata kuvaa hajui, bora salama hawezi kuacha, bora salama hawezi kuacha sababu ni rahisi. Kwamba Zuhura sababu ambayo inamfanya asiachwe na Diamond Platnumz, yeye ni chipu mno, yani ni mtu wa bei ndogo sana, tofauti na wengine ambao wamepita kwenye mahusiano ya Diamond Platnumz. Hapo tunazungumzia kina Zari, kina Tanasha Donna, kina Hamisa, kina Sepenga na wengine wengi ambao wamepita kwa Diamond Platnumz. Kumwambia wale walikuwa wanapenda vitu expensive, walikuwa na gharama kubwa sana kulikoni Zuhura. Yani Zuchu yeye ni wa bei chipu sana. Haya ni baadhi ya maoni ya mashabiki mbalimbali baada tu ya Kalima Story kudai ya kwamba hapa kaka yetu humwambii kitu, na hii ndo ile timu tamu ya Diamond Platnumz. Hebu tia maoni yako hapo chini.